Ni siku ya Jumamosi ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 2023. Ni kukaribisha sana kuweza kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na suala la usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia usajili wa wananchi Yanga, bila kusahau hatima ya Fiston Kalala Mayele. Tunaambiwa bilioni 4 zimeweza kuweka mezani kuweza kumng'oa mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele. Lakini pia wananchi Yanga jana usiku wameweza kumtambulisha beki Kisiki kutokea pale nchini Ivory Coast kwenye kikosi cha ASEC Mimosas, na Simba nao sio kinyonge, wameweza kumtambulisha mchezaji Fabrice Ngoma kutokea kwenye kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudan. Vipi kuhusiana na Luis Jose MIQUESSONE kuweza kurejea tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Hakika magazeti ya leo yamesheheni habari nzito kwelikweli, na hautajutia kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi huu wa magazeti ya michezo hii siku ya leo. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja gazeti la Mwanaspoti limeanza kuandika mwaga maji ameenda Yanga, lakini huko Simba ugali moto mboga moto rasmi. Luis MIQUESSONE aomba siku 6 Uturuki, Chama aitwa mezani, lakini Sapo Asako aomba kusepa, lakini Yanga haitoboi kwa Fiston Kalala Mayele. Hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo limeelezea kuhusiana na wananchi Yanga na sakata lao la Fiston Kalala Mayele kuendelea kuwa gumu, na tunaambiwa hawezi kutoboa kwa Fiston Kalala Mayele. Ugali moto mboga moto. Huyu ni Luis Jose MIQUESSONE anarejea tena kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaambiwa kwamba atajiunga na kikosi cha Simba huko nchini Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tunaambiwa kwamba ameomba kukaa siku 6 kwenye kikosi cha Simba kule nchini Uturuki. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion lenyewe linasema Mayele out, Sudi in ndani ya kikosi cha Yanga. Waarabu wa mwaga bilioni 1.5 kwa Yanga, mbadala wake ni jitu haswa. Hawa ni wananchi Yanga bado wako njia panda. Tunaambiwa ya kwamba huenda Fiston Kalala Mayele akaondoka kwenye kikosi cha wananchi Yanga. MIQUESSONE atua da afichwa. Hili ni gazeti Champion ambalo lenyewe limethibitisha kwamba Luis Jose MIQUESSONE yuko nchini Tanzania jijini Dar es Salaam na amefichwa kwa ajili ya utambulisho maalum. Jonas Gerard Mkuli anasema njooni sasa mziki umetimia. Hilo ni gazeti la Champion. Gazeti la Nipashe lenyewe kurasa yake ya michezo nasema ngoma rasmi ni mali ya Simba, Yanga ya mnasa Mbappe wa Kongo. Lakini pia gazeti Uhuru yenyewe nasema Mayele kuuzwa bilioni 4, Yanga ya mnasa Mkongo mwingine. Lakini Morrison anukia Singida Fountain Gate. Lakini pia Dullah Mbabe yamsikitisha mahusiano masuala ya ndondi. Lakini ngoma rasmi atua Simba Sports Club. Hili ni gazeti Uhuru. Gazeti Habari Leo linasema ya kwamba kocha afurahia kikosi cha Yanga, Simba wamtambulisha Fabrice Luamba Ngoma. Lakini gazeti wa Machinga anasema Azam FC yaichapa Al Hilal 3-0 huko nchini Tunisia. Ni Azam FC bana wameanza pre-season nchini Tunisia na kwa mara ya kwanza kabisa wameweza kucheza na Al Hilal ya pale nchini Sudan ambayo walikutana pale nchini Tunisia na kuweza kuwachapa 3-0. Huu ni mwanzo mzuri sana. Lakini pia Mwinyi Zahera atambulishwa kama kocha mkuu wa Coastal Union. Lakini pia Fabrice Ngoma Luamba atambulishwa Simba Sports Club. Na kwa kufikia hapo nakuwa tumefika mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Kwa habari nyingine mbalimbali za michezo pamoja na burudani, basi usisite kuendelea kuwa nasi kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.